Ulivyosema kwamba Mpanzu alipata nafasi kwenye ile mechi ambayo alifunga kutoka jitihada binafsi, wale wachezaji walimwacha, lakini kwa wewe ulivyo wale nadhani video analyst wa kwao hajawasoma Simba, na ndio maana juzi Mpanzu hawakumpa nafasi ya kupumua hata sekunde moja.
Lakini Mpanzu ni Isa, unakumbuka kuna siku nilisema Mpanzu amechoka, anatakiwa kupumzika.
Aya, nakumbuka.
Unasema?
Performance yake imeanza kudrop tangu ule mchezo wa Stellenbosch South Africa. Sawa? Ndo pale unaona kabisa performance yake ule ubunifu wake umepungua. Hata alivyorudi kwenye michezo ya ligi unaona kabisa ubunifu wake ulikuwa umepungua. Naamini ni mchezaji ambaye alikuwa anahitaji kupata mapumziko, wamwandae zaidi kwa ajili ya kumtumia kwenye hii mechi ya finali.
Kwenye fainali.
Nasho. Simba na Stellenbosch ilikuwa ni tarehe ngapi? Tangia wamekutana zilipita hata wiki 3.
Ya, nadhani kwa sababu ilikuwa ni
Stellenbosch ilikuwa ni tarehe.
hapo kuna siku 11 ambazo Simba wamecheza mechi za zilipita.
Zilipita. Na zile hizi tetesi zao hizi kwamba kuna mkopo sijui.
Mi hayo maneno mi hata sifuatilii.
Mkopo wa nini?
Mimi nimemuuliza tu zimepita wiki 3.
Ni ile ambayo nataka kutuchanganya. Usitutoe kwenye reli.
Hayo maneno sifuatilii. Sasa mimi neno langu Rehema.
Swala tulokuwa nalo hapa tunaangalia nani kwamba Mpanzu alikuwa kwenye mkopo?
Hamna aliyokuwa kwenye mkopo ila
Sasa umezungumza, kwa nini unazungumza mkopo wakati sisi tunaongelea mechi ya finali?
mimi nimemuuliza.
Mimi.